Katika eneo la Bidii viungani mwa mji wa Kitale tunakutana naye Linda.
Huyo mtu mimi nilikuwa tuna
Si jina lake halisi. Ni msichana wa miaka 14 ambaye baada ya kubakwa na mtu anayemjua alipata mimba pamoja na kuambukizwa maradhi ya zinaa.
Sikuwa nimemaliza kumove nyumba. Akakuja akanilalisha chini. Akaniambia ukiweka nduru utajua. Na ndaambia mdozi wa babako avute babako hapa kazi kwa sababu ni rafiki yangu.
Licha ya mshukiwa wa maovu hayo ambaye ni afisa wa ngazi ya juu katika kampuni moja ya kutengeneza mbegu mjini Kitale kunaswa na kufikishwa katika kituo cha polisi mjini Kitale, aliachiliwa muda mfupi baadaye. Na kuachiliwa kwake kulipelekea mshukiwa huyo kuanza kuwashawishi wazazi wa msichana huyo kutofuatilia kesi hiyo.
Sasa tulipoongea akasema nitamkatia babake shamba nusu eka na nimpe pesa kidogo na nisomeshe mtoto.
Kulingana na chifu wa eneo hilo Sylvester Momanyi, takwimu zaonyesha kuwa kaunti ya Trans Nzoia inaripotiwa kushuhudia visa vingi vya aina hiyo.
Mnajua kwamba takwimu ambayo imetoka hivi majuzi, Trans Nzoia ndio inaongoza katika watu kuwabaka watoto wachanga na hata kuwapa mimba.
Lakini ni nini kimechangia ongezeko la visa vya ubakaji katika taifa hili?
Kuna kitu kwa kizungu inaitwa myth kwamba ukilala na mtoto mdogo na wewe ni mgonjwa, virusi vinaisha. Jambo la pili, yule ni mtoto mdogo, ako katika hiyo hali ya utoto, hajui aseme nini.
Umaskini na pia wazazi kutowalea watoto wao kwa njia inayostahili inaonekana kuwa mojawapo ya mambo yanayochangia ongezeko la visa hivyo. Nao wazazi wamehimizwa kuripoti visa hivyo na kuepuka kuwafanyia watoto wao kama kitega uchumi au biashara.
Unakuta wazazi wengine wanapewa pesa wanahama, wengine wanaanza kesi alafu inafika mahali wanaacha kuendeleza kesi. Ukichunguza unasikia kuna kitu kama bahasha ambayo mzazi alipewa.
Swala la wazazi kutengana pia ni changamoto katika swala hili. Huku visa vya ubakaji vikiendelea kukithiri katika taifa hili, vyombo vya dola vimetakiwa kukaza kamba katika sheria dhidi ya dhuluma za ubakaji. Collins Shitiabayi, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.